Tuwezi kupata na uhakika 100%.
Na pengine sasa juhudi gani ambazo mmezichukua kama nyinyi kama chama, lakini pia kama mgombea kuhakikisha kwamba hali hiyo inakaa sawa na usawa wa majina na wapiga kura wote inakuwa ni usawa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia chama cha CCM.
Kitu tulichokosea au wenyewe walichotuingiza chaka, niseme kwa lugha za kisasa, majina yangebandikwa kabla, unaona, yote tungeweza kuweka pingamizi, lakini majina mara kwanza walibandika afu wakayachana. Kwa hiyo hatukuweza kujua, tulikuwa tunataka kupinga kwa logic, unaona, lakini tulishindwa kwa sababu hatukuwa na nani kamili, idadi kamili kwa walijiandikisha wangapi na aliyobandikwa ni mangapi. Lakini aliyokuja kurudi ambayo amebandikwa ni usiku wa jana kuamkia leo siku ya uchaguzi, ndio hayo majina 1717.
Shukrani sana. Jina lako ndo nani?
Naitwa Johannes Joseph Kondo. Lakini kuna changamoto nyingine tena pia. Nimeshuhudia mtu namjua ni mtoto wa dadangu fulani huko, wa chama fulani, unaona. Nimeshuhudia akipewa jina anaambiwa kapiga namba 118, unaona. Na mimi nikafuatilia 118. Wakati anaenda kupiga nikamuita, unaona. Sababu mimi nilikuwa naruhusiwa kukagua watu wangu ndani ya vituo, unaona.
Ndio.
Nikawa nimemuita huyo mpiga kura, nikamuuliza unaitwa nani? Lakini hakutaja jina lake sababu jina lake namfahamu. Akaja kusoma kwenye ile jina, naitwa Agnes jina. Nikamuuliza akatoka na Agnes nani, akashindwa kujibu hayo majina mawili ya ubini wake.
Kwa manake
Lakini sikumzuia mimi, nikamwacha sababu ameshafanya mambo ni mengi, nikamwacha aende akapiga kura. Sababu
sawa sawa. Kwa kutamatisha, nini wito wako kwa serikali na vyombo husika juu ya utendekaji wa uchaguzi wa haki na salama katika vituo mbalimbali kote nchini, hasa katika jiji la Mwanza?
siwezi kuna nini kwa sababu ni uamuzi ndio ameamua hivyo. Ngoja twende hivyo hivyo.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Ni Jonas, huyo ni mgombea wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nafasi ya wenyekiti katika eneo hili la Bukadika B, kata ya Pamba, mtaa wa Bugando Mission. Mimi naitwa Adam Belinyi wa SAUTDIGITAL, lakini bado niko katika eneo hili, naona bado kuna miongoni mwa wananchi ambao wametokeza hapa kupiga kura na tayari wameshapiga kura na wengine tayari wakiwa na malalamiko mbalimbali. Kaka, habari yako?
Salama kwema, namshukuru Mungu.
Kwema. Pengine zoezi zima la leo kupiga kura liliendaje? Kwanza jina lako ni nani?
Naitwa Fancy Kilosa.
Francis, pengine zoezi zima la leo kupiga kura hapa lilikuwaje na hali mpaka sasa ikoje?
Tunamshukuru Mungu tumeanza salama mpaka sasa hivi, lakini japo zipo changamoto mbalimbali, ila tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi zoezi linaendelea. Kwa hiyo nahisi ndio cha muhimu zaidi cha kushukuru.
Na pengine tumeona hapa kulikuwa na sintofahamu purukushanza hapa na pale, nini hasa ambacho kilikuwa kimejiri na pengine nini ambacho sasa mpaka sasa hivi kinaendelea kwa eneo hili?
Yeah, of course pia mimi ni mmoja wa mawakala niliyokuwa wakala katika kujiandikisha, wale waliokuja kujiandikisha. Kwa hiyo nafahamu takwimu halisi za watu waliokuja kujiandikisha. Lakini tofauti leo nimekuja kupiga na mimi kura, nimekutana na watu wengi tofauti ambao niliandikisha. Kwa mfano kwenye kituo changu nimeandikisha watu kama 380. Cha ajabu nimekuta watu takriban 580. Kwa hiyo hali hiyo kusema kweli ilileta sintofahamu na hivyo, lakini kwa kuwa kama unavyojua serikali ndivyo ilivyo na yenyewe ndio bado ina mamlaka, hakuwa na namna yoyote zaidi ya kukubali na maisha yaendelee. Kwa hiyo tunashukuru kwa yote pia.
Na kwa hiyo kwa idadi ya wapiga kura ambao walikuwa wamejiandikisha daftari na kuhakiki pia ilikuwa ni tofauti na idadi ambayo ilikuwa imetarajiwa.
Ya, ndivyo ilivyo, watu wamejiandikisha 300, jaribu kufikiria, lakini kuna watu takriban 500. Sasa huwezi ukajua au 200 wengine wametokea wapi. Kwa hiyo
Kwa hiyo idadi kubwa ni kwamba watu imeongezwa.
watu wameongezwa, sio watu ambao walihitajika kuja kupiga kura, watu wameongezwa. Kwa hiyo tayari uchaguzi umevurugika, ikimaanisha kwamba watu tayari wana mgombea wao.
Na bila shaka ni wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si ndio?
Ndivyo.
Pengine sasa jitihada gani ambazo wewe kama wakala ama ukiwa kama moja ya mdau wa chama chako, ni jitihada gani ambazo umechukua kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda kwa usawa na haki?
Ya, mimi ni wakala, kitu kikubwa ambacho nimekifanya ni kuwafikia viongozi ambao niliwajaribu kuwahusisha hili swala, lakini tayari wakaona hakuna namna yoyote. Kwa hiyo niliwaachia ili kujua namna gani wataweza kueleza, lakini ukweli lazima usemwe. Nikajaribu kuongea pia na baadhi ya viongozi tuliokuwa nao, kawaambia uhalisia, lakini kama unavyojua ukweli mtu siku zote hawezi akauelewa.
Na pengine sasa nini wito wako kwa serikali ama mamlaka husika juu ya zoezi la uchaguzi siku ya leo kwenda kwa haki na usalama bila kutokea na purukushani yoyote kwa serikali? Ni nini ambacho kifanyike?
Kitu cha msingi mimi nahisi hilo imeshatokea, hawezi wakafanya kitu chochote, lakini mara nyingine wanapoamua kuwa kufanya uchaguzi, cha msingi uchaguzi uwe wa haki kama jinsi inavyohitajika.
Maana hakuna namna nyingine. Kama kuna maana ya uchaguzi afu bado kuna namna unafanya, basi tungeteua kama walivyoteua 2020, lakini haijatokea hiyo, wametaka uchaguzi. Kwa hiyo game liachwe on ili mshindi apatikane.
Sawa sawa.
Asante.
Neno moja kwa chama chako na kwa wagombea wako ambao tayari wameshapiga kura na wengine wakiwa wanasubiri matokeo.
Ya, kitu cha msingi kiongozi anachaguliwa na Mungu, sisi tunafanya kuja kuwakilisha. Kwa hiyo ya, nahisi tumwachie Mungu jinsi atakavyoamua, na yoyote italokuwa, kwa kuwa ishakuwa kiongozi lazima tufuate na lazima tutii. Kwa hiyo tuache, saa 10 tutapata majibu, maisha yataendelea by the way baada ya hii siku.
Shukrani sana.
Nakushukuru.